Tabora, karibu Toronto.
Kazi ya mikono yetu uithibitishe Bwana, uithibitishe Bwana.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa zawadi ya maisha tangu tulipoanza masomo yetu hadi kufikia leo hii tunapomaliza. Umetulinda salama na kutukinga na kila baya. Baba, tunakushukuru ee Bwana.
Ni wahitimu wa kidato cha nne mahafali ya 22 shule ya sekondari St Thomas Aquinas wilaya ya Igunga mkoani Tabora, ambapo kupitia mahafali haya wanafunzi 128, kati yao wasichana 44 na wavulana 84.
Nimeweza kupata vyeti vya taaluma, vyeti vya uongozi bora, vyeti vya kidini. Ningependa kuwashukuru walimu wangu wote ambao wameweza kuniwezesha. Siri ya mafanikio yangu, cha kwanza kabisa nilikuwa nikimtanguliza Mungu katika kila jambo ambalo nilikuwa nalifanya. Sikutaka kukata tamaa mapema kwa sababu niliamini kwamba Mungu yupo pamoja na mimi, hata kama nikianguka ni lazima tu itafika kipindi ataninyanyua na nitaendelea.
Risala ya wahitimu hawa inaeleza kwa masikitiko makubwa hali ya makali ya mgao wa umeme kupitia gridi ya taifa ikiwa ni kikwazo kikubwa kwa wanafunzi hawa, licha ya uongozi wa shule kufanya jitihada mbadala kuhakikisha wanafunzi wanapata mwanga wa kutosha katika muda wote wa masomo na kujisomea.
Changamoto ya umeme inayolikabili taifa letu kwa sasa nasi imetuathiri kwa kiasi fulani, kwani shule inategemea umeme kusukuma pampu ya maji, hivyo umeme unapokatika maji nayo hupungua au kukatika kabisa. Ni wakati sasa kuangalia namna ya kuwa na umeme wa biogas, kwa kuwa shule yetu ina utajiri mkubwa wa vyanzo vya nishati hii. Ni wakati wa kutumia sayansi na teknolojia kutatua changamoto ya umeme na maji.
Mgeni rasmi katika mahafali haya, Padri Leons Maziku, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu Sauti jijini Mwanza, anawataka wahitimu hawa kutembea kifua mbele kutokana na sifa njema ya shule hii na kuamini kuwa mkoa wa Tabora ndio kitovu cha wasomi wengi hapa nchini.
Anayetangaza shule ni yule aliyesoma pale. Yaani mtu akikuona atamani kuja, wewe umesoma sekondari ya wapi? Mbona uko tofauti na wengine? Simama kifua mbele. Mimi ni product ya St Thomas Aquinas Nyandekwa, wilaya ya Igunga, mkoa wa Tabora. Sasa nyinyi mkifika mtaani, alivyosema headmaster wenu, especially girls, don't be cheap. Protect yourself, jilinde, jitunze, jipende na Mungu awabariki. Hakuna mzazi ambaye ana fedha imekaa haina matumizi, hakuna. Ndugu zangu, mimi ni mzao wa Tabora, naifahamu Tabora yetu. Mapinduzi ya kweli ya mkoa wetu wa Tabora ni elimu. Kushikana uchawi, macho mekundu, vikongwe ni ujinga. Tabora was the center of education. Tuwekeze kwenye elimu. Utajiri wa kweli na urithi wa kweli kumwachia mtoto wako ni elimu. Wazazi muwe na muda na watoto wenu. Wazazi ongeeni na watoto wenu.
Watoto wengi hawapati manufaa ya wazazi kwa sababu wazazi wanakuwa na mambo mengi ya kufanya. Mimi wito wangu kwa wazazi, tukumbuke kulea watoto. Sisi wazazi wetu walitulea, lakini sasa tunaona kwamba ni jukumu la wengine, lakini tukumbuke kwamba tunalazimika kulea watoto ili wawe katika maadili mazuri.
Nje ya mahafali haya nakutana na Richard Sangisangi, mmoja kati ya wazazi wanaojivunia kusomesha watoto wao katika shule hii.
Kwa kweli toka mwanangu aje hapa nilizidi kuona mabadiliko hatua kwa hatua, kuanzia form 1 jinsi nilivyokuwa nakaa naye nyumbani, alipoanza kusoma hapa tofauti nilianza kuziona. Kwanza kana nidhamu ya hali ya juu. Kama unataka mwanao asome shule katika malezi mazuri, hata yule aliye mzito kitaaluma, ukitaka perform peleka St Thomas Aquinas.
Kila mmoja aliyehitimu mahali hapa ana ndoto yake kupitia moto wa shule hii usemao elimu na maadili mema ni msingi wa maendeleo ya binadamu.
Baada ya hapa hivi, malengo yangu makubwa ni kujiunga na elimu ya advanced level, I mean form 5 na form 6, na katika mchepuo wa PCB, na malengo yangu makubwa ni kuwa daktari. Kwa hiyo na waasa wadogo zangu wote ambao nimewacha hapa shuleni na pia waliopo mtaani kwamba wajitume katika masomo yao, kwani hamna mazuri yote yanayokuja bila juhudi na jitihada.
Wadogo zangu wanaobaki, ningependa kutoa ushauri na neno langu la mwisho kwamba ni lazima waweze kusoma kwa bidii sana Na aweze kumtanguliza Mungu katika kila jambo analolitenda, maana Mungu ndio mwanzo wa yote na mwisho wa yote.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.